President Uhuru Muigai Kenyatta and his elder brother Raila Amolo Odinga today conducted an extensive tour of development projects in Nairobi County and Kajiado County. And later on, the two brothers addressed the nation from State House. I'll do a comprehensive video about the tour and the address to the nation. But for now, I want you to listen to the President and Raila Odinga's address to the nation from State House. Listen in.
Huh? Okay. Very well. Nataka kuchukua tena fursa hii kuwarudishieni asante sana nyinyi wenzetu waandishi wa habari ambao tumeandamana na nyinyi siku ya leo tukiwa pamoja na ndugu yangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukiwa tumetembea tembea tu kuangalia miradi mbalimbali ya maendeleo katika hapa mji huu wetu wa Nairobi na pia katika kaunti jirani ya Kajiado. Tunasema ya kwamba ushirikiano wetu ndio unatuwezesha kufaulu na kutengeneza mambo ambayo itakuwa ya manufaa kwa wananchi wetu. Na ndipo tukasema ni vizuri tutembee pamoja. Nikamwalika na nashukuru sana ndugu yangu kwa kukubali kuja tushinde pamoja na wewe katika shughuli hii ambayo ilikuwa imepangwa siku ya leo. Niseme pia ya kwamba nina furaha na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya leo pia ni siku ya ndugu yangu ya kwanza kuwa ameweza kupata ile cheti ya kusema ya kwamba sasa ni COVID negative. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda wakati huo mgumu, na tuko na furaha tukiwa pamoja naye, tukijua ya kwamba sasa tunarudi kazini pamoja vile tulikuwa, ya kuunganisha Wakenya, ya kuendelea na maendeleo ya taifa, na hiyo ni furaha yetu sisi wote. Kwa hivyo hongera kwa, tunaona bado nguvu iko mingi. Mungu ni mwema na tunamshukuru. Na kwa sababu tayari tumekuwa na nyinyi, mumeona yale ambaye sehemu mbalimbali ambazo tumetembea. Ningependa nimpatie ndugu yangu sasa nafasi aseme machache kidogo, alafu tuweze kujibu maswali yenu. Ndugu yangu.
Wacha kwanza nichukue fursa hii kutoa shukrani sana kwa ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuja akanitoa kwa kitanda akaniambia nitoke. Vile nyinyi mnajua, kwa wiki 3 sasa nimekuwa mimi nimeugua ugonjwa wa corona na nimekaa nyumbani kwa wiki 2. Wiki moja nilikuwa hapo Nairobi Hospital, lakini sasa mara 2 mfululizo madaktari wamekuja wakanipima na zote zikatoka ati COVID negative. Kwa hivyo wamenitoa na mimi nikasema nitatoka ili nije nje niweze kuonana na wananchi wanione ana kwa ana ya kwamba mimi niko sawa sasa. Tena wanipate ni fursa ya kuona miradi zingine za maendeleo hapa Nairobi na vile vile nje ya Nairobi, huko nchi ya Kajiado. Miaka karibu 10 iliyopita niliongea juu ya mambo ya miundo msingi, nikaulizwa ati njia gani ambayo tunaweza kuleta maendeleo kwa njia ya kasi katika taifa letu. Nikasema number 1, infrastructure. Number 2, infrastructure.
Number three, infrastructure. Na yale imekuja sasa kuingia, na nimeona vile serikali inafanya, hata ukichukua zile big four agenda iko infrastructure ndani yake, na hiyo ni muhimu zaidi. Nchi mingi ambazo zimeendelea kwa njia ya kasi ni nchi ambazo zimechukua mambo ya miundo msingi kwa muhimu zaidi. Kwa hivyo mimi natoa shukrani kwa serikali. Najua wakati huu ni wakati mgumu kwa taifa letu, wakati sisi tumekumbwa na janga hii ya corona, na tena imerudi kwa njia ambayo iko mbaya zaidi. Tunazidi kupoteza wenzetu kila siku, viongozi, watoto wa shule na kadhalika. Lakini mpaka sisi tuzidi kujihadhari na kufuata yale kanuni ambayo inatoka kwa wataalamu ambayo tumeweka pale. Najua ni ngumu zaidi. Tena kuna eneo zingine za uchumi ambayo watu wanaumia kabisa, na mimi najua kwamba serikali itajaribu kusaidia wale wengine ili waweze kumudu shida kwa wakati huu kama sasa. Sasa tunaelekea kwenye sherehe ya Pasaka. Ndio sababu nataka nichukue fursa kutakia kila Mkenya, ingawaje tuko na shida, lakini tuwe na Pasaka njema kila mahali ambayo sisi tutakuwa. Vile Rais amesema, mbele tuko na kazi ya kufanya ya kuunganisha Wakenya ili Wakenya waje kama kitu kimoja. Tunataka kurudisha Kenya kwenye gurudumu pale ambayo ilianza wakati tulipopata uhuru, ili Wakenya wawe kama Wakenya ambaye hakuna ubaguzi ya kabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kirangi na kila kitu. Mimi nina hakika tukiungana pamoja tutafaulu. Kwa hivyo Pasaka njema kwa kila mtu, na tuombe Mwenyezi Mungu azidi kulinda taifa letu.
Well done. Asante. Kwa hivyo ni wapatie nafasi kuuliza maswali zenu.
All right. My name is Sam Gituku from Citizen TV, and it's good to see you, former Prime Minister, in your element. I just want you to clarify or tell us about what the kind of treatment regime you're going through, and as you went through these 3 weeks, were you scared at any point in time? And to you, Mr. President, of course, after the measures that you announced last week on Friday, there's been a lot of cry, especially from institutions and firms that have been affected by the partial lockdown and the other containment measures. So for you, as you listen to this cry, which sometimes and mostly is genuine, what is that that will make you decide to go back to the economy operating in full capacity, as it were?
Well, you hardly can tell how you contract this disease because you really try to do your best. Like I've been keeping social distancing, I've been wearing masks, and I've also not been avoiding crowding. But it just comes, and you find yourself feverish and getting a little bit weak. And then when they do the test, then they find that you are positive. But I do believe that the best way to go is to follow the instructions that we are getting from our experts. There's really no other way out of it. But also, now that the vaccination is available, I really want to encourage our people to take advantage, particularly those who are advanced in age, to do vaccination. I am going to personally arrange to do a public vaccination so that people can see that I have confidence in the process.
Thank you. I think the issue you raised is a self-answering question. I want to make it categorically clear that the measures that we have imposed are not my measures. These are measures that have been brought to us by those Who have the knowledge, the professionals, the doctors, the medical practitioners, the scientists. They went through and we had long, long sessions with them. And this was their recommendation, that if we are to stem this virus from continuing to grow, kill people, the only thing we can do is to lock down. In fact, if we had gone by their extreme measures, they had wanted us to lock down the whole country. We had to come down to tell them we also have an economy, we also have livelihoods, which we must consider. And that is why they picked those counties that we locked down as the most heavily infected counties, and we went for what is called a partial lockdown, not even a total lockdown, a partial lockdown. As the Honorable Prime Minister has said, it is true. As a result of that partial lockdown, some segments of our economy are indeed hurting. The hospitality sector, the bars. We also know that churches are not having the opportunity to gather, but at the end of the day, we have not said that people cannot pray. And we welcome people to pray in their homes. But the most important thing is that we must stay safe. And by staying safe means we do everything that is possible to follow the protocols and the guidelines that have been given to us by the health experts.